Naam, bwana, moja kati ya interviews ambazo zimeenda viral huko mtandaoni ni hii hapa ya D-Voice, msanii kutoka pale WCB. Bwana, D-Voice ndio msanii ambaye tokea alivyoingia katika record label ya WCB amekuwa yuko free kwenye interview kuzungumza vyovyote vile anavyojisikia kuhusiana na msanii yoyote yule ambaye hata kama akiwa ni mpinzani wa bosi wake Diamond Platnumz, hata kama akiwa ni msanii ambaye labda ana bifu au ana chochote kile ambacho kiko against na record label yake, ni kwamba D-Voice amekuwa akizungumza in a very positive way na sometimes huwaga mpaka anawapaga credit wasanii hao. Kwa mfano, tumeshawahi kuona D-Voice akiwa anamzungumziaga HARMONIZE na wengine wengine, lakini this time around ni kwamba amerudia tena D-Voice, na kwa maneno ambayo ameyazungumza imeonekana wazi kabisa kama vile D-Voice yuko na ndoto au anatamani kufanikisha swala zima la yeye akiwa kama msanii wa Singeli, kama the way ambavyo anavyotambulika baada ya kusainiwa katika record ya WCB na hata kabla, kwamba alichokizungumza D-Voice ni kwamba anatamani kufanya kolabo na wasanii wengine wakubwa hapa Tanzania, ukiachana na msanii ambaye ameshafanya naye kazi au ambao ameshafanya nao kazi katika record label yake ambaye ni Diamond pamoja na Zuchu. Ni kwamba D-Voice amefunguka wazi kwamba anatamani sana kufanya kazi ya Singeli na Alikiba pamoja na HARMONIZE Konde Boy. Bwana, hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza D-Voice. Hiyo ni kwa lengo la kupush zaidi mziki wa Singeli. Yani hicho ndo kitu ambacho amekizungumza na focus yake amedai kwamba anataka mziki wa Singeli uende kimataifa zaidi.
Kwa hiyo tunahitaji wasanii wapush my brothers.
So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na imefanya watu wengi sana wawe very excited.
Na Alikiba. Natamani kuona Alikiba anafanya singeli, natamani kuona HARMONIZE amefanya singeli, ili mradi ilete motisha watu.
Yeah, so kwa kifupi ni kwamba hiki alichokizungumza ni kwamba wadau wametafsiri kwamba ni wazi kama vile huyu D-Voice anataka kufanya kolabo ya Singeli na wasanii hawa waliowataja HARMONIZE na Alikiba. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza? Unahisi kwamba iwapo kama D-Voice akiamua kufanya kazi ya Singeli na wasanii hao itaenda au la? Tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.